Wamepiga pamba ambayo wameweza kuzoeleka wakiwa na samawati ya magharibi. Kikosi kwa faida ya Nzoia Sugar Onunga. Upande wa pili AFC Leopards mtoto wa nyumbani Humphrey Katasi. Ni mchezo wa kindugu, mwisho wa siku anapuliza kipenga Susan Nyambura akiashiria bismillah, mchezo wa siku leo uanze kuanza moja kwa moja mubashara. Karibu sana popote pale ulipo. Miliki unahama kwa Nzoia Sugar, napigwa pembeni kule, anageresha vizuri, analala mtu wa pili, anaileta chini, akatwa vizuri
Anakuwa nao siku 5 katika uwanja wa mazoezi,
pembeni kwake Aini ya Ndete toka Katasi kwa kichwa. Kimani
nao wanaipenda timu yao, manake walikuwa nawaimba sana wachezaji wa timu hii, wamewaimba sana nao wengine nao wakikinga tu mvua kwa miavuli hiyo.
anaileta na katwa, jaribu kutuliza Miso, anapotea Musa Oundu kwenda nje na kuzaa kona.
Jaribio la mbali kutoka kwake kiungo huyo Musa Ondo, na leo hii tunamwona
Kimani anaileta nzuri, kichwa kinaita kule, nafasi ni tayari.
pale, ndio tunasema alitaka kuchoma shule aliyoisomea Randi Bakari, manake ilikuwa nafasi nzuri, lakini mwisho wa siku alikuwa amezidi. Cross maridadi sana ikimiminwa naye Kevin Kimani Kamdu akaupata Randi Bakari, lakini tayari mwamuzi msaidizi wa kwanza mashabiki wa Nzoia Sugar au Gor Mahia na AFC Leopards.
Kimani anaimimina juu kwa juu kule, anatoka na ukosa nafasi kwake Nandi, semekana kuwa amechezewa visivyo, uko salama, anakula njano Onunga. Ni miguu sita mtu mzima, alikamata Onunga kisha akaukosa. Tena tunapigana kabari, aliukosa mpira akaona isiwe tabu. Brian Yakhama anawaambia njooni tukasherekee, njooni tukasherekee.
Akamshika jezi huyu Brian Yakhama, lakini mwisho wa siku kule kule juu anakotaga, kule kule juu anakotaga njiwa kule, akaweka kitu ndani ya kamba Brian Yakhama, goli lake la tatu la msimu, na mwisho wa siku basi anachoma shule yake ya zamani.
Pembeni kwake Luke Namanda, Namanda anajaribu kuingia. Wakati huo huo Susan Nyambura anapuliza kipenga kiashiria 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika. Nyambura Susan anapuliza kipenga kuashiria ndio 45 za mwisho ziendelee katika mchezo huu. Karibu sana popote pale ulipo kwa matangazo moja kwa moja. AFC Leopards wako mbele, Nzoia 0. Anakwenda kuongea nao Susan Nyambura, anashusha njano, anashusha njano kwake, anaileta nzuri, inakwama hewani, narudi ndani huko, piga nyavu za juu, lakini imekwenda juu.
Ilimiminwa cross maridadi kule langoni, lakini akaenda juu kama Tiara Elvis Ronak.
Haki aipiga kushoto kwa tasi, unakosa kukaa. Mwalimu Harun, baadhi ya mashabiki ambao wamekaa kwenye magari yao bado akishuhudia burudani hili.
Ronald Bebeto.
Ni soka, damu zinachemka, ni kitu ambacho kinaeleweka. Wanakwenda kushauriana wakisihiwa, tusifanye jambo hili ambalo kwenye mchezo wa soka sio sawa. Ndete anaopoteza mwenyewe aina ya bado Elisha Wekesa pembeni, naletwa cross kichwa, wananyimwa raha hapa, wananyimwa raha mashabiki wa Nzoia Sugar, lakini line one anakata kabisa. Tizama pembeni, alileta nzuri Mwaliachi Emmanuel Osoro, piga kichwa kama mguu, kichwa kama teke, wonderful header. Lakini upande wa pili line one Freddy Kajongo amesema la hasha, tayari Pilato Au mwalimu Godfrey Oduor alikuwa ametabasamu na benchi la kiufundi lote la Nzoia Sugar lilikuwa limenyanyuka.
Amemakinika sana mwamuzi msaidizi wa kwanza na kumnasa Emmanuel Osoro katika nafasi ya kuotea, na mwisho wa siku kwa nyima raha, kwa nyima burdan sana hawa wachezaji na mashabiki.
Mara ya mwisho kuweza kushinda mechi. Mambo ni moto. Wakati huo huo, Nyambura Susan anapuliza kipenga kuashiria 90 zimetamatika. Imetamatika hapa, goli moja Nzoia AFC Leopards, Nzoia 0.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.